Rais Assad wa Syria anasema Marekani inavuruga usalama wa dunia ili kuidhuru Russia. Rais Bashar al-Assad wa Syria ameilaumu Marekani kwa kuchochea mizozo ya kimataifa, akisema Washington na washirika wake wa Magharibi wameleta hali ya ukosefu wa utulivu duniani katika jitihada za kuidhoofisha Russia ambayo ni hasimu wake mkuu. Rais Assad amesema Marekani na washirika wake wa Magharibi wameibua mgogoro wa kisiasa na kiuchumi duniani na kusababisha hali ya ukosefu wa utulivu duniani kwa lengo la kudhoofisha nafasi ya Russia na uwepo wake kimataifa. Rais wa Syria amesema hayo wakati wa mkutano wake mjini Damascus na Alexandra Lavrentiev, mjumbe wa rais wa Russia anayetembelea Syria. Rais Assad amemwambia Lavrentiev na ujumbe anaoandamana nao kwamba wametumia Ukraine kama chombo cha kusukuma mbele malengo kama hayo, lakini athari za mgogoro zimeanza kujitokeza katika nchi zao kwenye nyanja za maisha ya kijamii na kiuchumi. Pia amedokeza kuwa msimamo imara wa Russia kuhusu Magharibi na Marekani unasalia kuwa moja ya mambo muhimu zaidi yanayopelekea kuibuka kwa ulimwengu wenye kambi kadhaa za kuchukua maamuzi. Rais wa Syria amejadili zaidi masuala ya kikanda na mjumbe wa Russia, ikiwa ni pamoja na mambo kama vile kurejea kwa wakimbizi wa Syria na haja ya kuondoka vikosi vya Uturuki kutoka kaskazini mwa Syria. Lavrentiev kwa upande wake amewasilisha salamu za rais wa Russia Vladimir Putin kwa Assad, akisisitiza uungaji mkono wa Moscow wa serikali ya Damascus ili kuimarisha usalama na utulivu wa taifa la Syria. Mwanadiplomasia huyo wa Russia pia amesisitiza haja ya ushirikiano wa karibu kati ya nchi hizo mbili ili kupata kurejea kwa heshima wakimbizi wa Syria katika nchi yao mama. Amebainisha kuwa Russia na Syria zimejitolea katika mwelekeo wa kibinadamu kuhusu mgogoro wa wakimbizi wa Syria na kukataa kabisa majaribio yote ya kuingiza siasa katika suala hilo. Haya yanajiri wiki moja baada ya mwanadiplomasia huyo mkuu wa Russia kukemea kuendelea kuwepo kinyume cha sheria vikosi vya Marekani nchini Syria, akitaka kukomeshwa mara moja kwa uvamizi haramu wa Marekani katika maeneo yenye utajiri wa nishati na madini ya taifa hilo la Kiarabu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba nchi 22 zimeomba rasmi kupatiwa wanachama ndani ya kundi la BRICS. BRICS ni kundi linaloongozwa na mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani ambalo linaundwa na nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Kundi hilo lilianzishwa mwaka 2009 katika fremu ya ushirikiano wa kiuchumi wa nchi wanachama kwa lengo la kukomesha utegemezi kwa sarafu ya dola Marekani. Mkutano wa nchi marafiki wa BRICS ulianza huko Johannesburg, mji mkuu wa Afrika Kusini, na umeendelea hadi tarehe 26 Julai 2023. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa Anil Sooklal, mwanadiplomasia wa ngazi ya juu Afrika Kusini katika kundi la BRICS, ameeleza kuwa nchi 22 zimeomba rasmi kuwa wanachama katika kundi hilo. Wakati huo huo, nchi nyingine 22 zimeeleza hamu ya kujiunga na muungano huo wa mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu ameongeza kuwa nchi kama Iran na Saudi Arabia zimeomba rasmi kuwa wanachama katika kundi la BRICS, na hadi sasa nchi zote wanachama wa BRICS zimeunga mkono na kukaribisha Iran kuwa mwanachama ndani ya kundi hilo. China na Russia, wanachama muhimu katika kundi la BRICS, zinaamini kuwa Iran ni moja ya nchi zenye uwezo wa viwango vinavyohitajika kwa ajili ya kuwepo katika kundi hilo la kiuchumi. Kwingineko, Russia Today inasema Israeli inawashambulia moja kwa moja waandishi wa habari. Kanali ya habari ya Russia Today imetangaza kuwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wanawashambulia moja kwa moja maripota na waandishi wa habari katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Televisheni ya Russia Today imeashiria ushahidi wa nyaraka za kamati ya kimataifa ya kuwaunga mkono waandishi wa habari na kuripoti kuwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye kipindi cha miaka 22 iliyopita wameua waandishi wa habari wasiopungua 20 huko katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Ripoti hii ya Russia Today imeongeza kuwa wanajeshi wa Israeli wanawaua waandishi wa habari huku maripota hao wakiwa wamevalia mavazi mahususi yenye nembo inayoonyesha kuwa ni waandishi wa habari na wakiwa na kofia dhidi ya risasi. Ripota huyo wa Palestina amesisitiza kuwa wanajeshi wa Kizayuni huwashambulia kwa makusudi waandishi wa habari kwa sababu wakati wa migogoro raia wa Palestina wanakuwa upande mmoja na waandishi wa habari upande mwingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke sasa katika uwanja wa kivita. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imethibitisha kuwa mwanamaji wa zamani wa Marekani Trevor Reed aliachiliwa wakati wa kubadilishana mateka na Urusi alijeruhiwa katika mapigano nchini Ukraine. Kulingana na msemaji wa idara Vedant Patel, Reed hakuhusika katika shughuli zozote kwa niaba ya serikali ya Marekani. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari Jumanne, Patel Alibainisha kuwa Reed alihamishwa kutoka Ukraine na NGO ya Ujerumani na kwa sasa anapokea matibabu nchini Ujerumani. Patel alisema Marekani ilirudia kuwaonya raia wake dhidi ya kusafiri kwenda Ukraine na kushiriki katika mapigano. Hapo awali jeraha la Reed liliripotiwa na The Messenger ya Marekani. Kulingana na ripoti hiyo, mwanamaji huyo wa zamani alisafiri kwa hiari hadi Ukraine na kukanyaga bomu lililotegwa ardhini karibu wiki mbili zilizopita. Ripoti hiyo haifichui hali ya Reed, lakini inaeleza kuwa alipata majeraha mengi sehemu zake za mwili. Kwingineko, kundi la vita la Urusi Mashariki limezuia mashambulizi kadhaa ya Ukraine kuelekea Staromaiorsk. Msemaji wa kundi la vita Oleg Chekhov amesema Jumatano. Anasema katika mwelekeo wa Donetsk kusini, vitengo vya kikundi cha vita vya mashariki vilivyoungwa mkono na silaha vilizuia mashambulizi kadhaa ya adui kuelekea Staromaiorsk. Alisema baada ya kupata hasara kubwa kati ya wafanyakazi wake, adui alirudi nyuma. Kwa maneno yake, vitengo vya silaha viligonga maeneo kadhaa ya wafanyakazi na kuharibu tanki moja na lori la kubebea mizigo lililokuwa likiundwa na wazalendo kusini mashariki mwa Ravnopol. Pia waligonga Giant Saint Hausa huko Neskuchnoy na kikosi cha askari katika wilaya ya Novkomar. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa makombora 7 ya mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na makombora mawili ya Cruise Storm Shadow katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Msemaji huyo alisema kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa roketi 7 za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS na makombora mawili ya Cruise ya Storm Shadow. Kwa kuongezea, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliharibu ndege 13 za anga za Ukraine ambazo zilikuwa na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Karmazinovka, Zolotaryovka na Rubezhnoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Verkhnedamianskoye, Yevgonovka, Yempolovka na Krasnaya Polyana katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Chumatskoye huko Zaporizhzhia na Dibreyova. Mkuu huyo aliripoti. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 457 za Ukraine, helikopta 244 za kivita, ndege 5271 zisizokuwa na rubani, mifumo 426 makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 10942 na magari mengine ya kivita, mifumo ya kurusha roketi nyingi 1139, bunduki 5624 na mizinga na magari maalum ya kijeshi 11906. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Konashenkov aliripoti. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kutazama yaliyojiri katika uwanja wa kivita. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimesonga mbele kilomita 3 kwenye mstari wa mbele na kilomita 2.7 kwenye kina cha ulinzi wa jeshi la Ukraine katika eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman, vitengo vya brigade ya 15 ya bunduki kutoka kituo cha vita viliendelea na shughuli za kushambulia karibu na makazi ya Sergeyevka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Walipanda kilomita 3 kwenye mstari wa mbele na mita 2700 ndani ya kina cha ulinzi wa adui. Vikosi vya ulinzi vya Urusi pia vilizuia mashambulizi manne ya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman. Anasema hasara za adui kwenye eneo la Krasny Liman katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi 190 wa Ukraine, magari matano ya kivita, lori 4 za kubebea mizigo, mtambo wa hauza ya D-30, mifumo mitatu ya silaha za Gvozdika, na hizi zilitengenezwa na Marekani. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimezuia shambulio kubwa la vifaru vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia na kuharibu vifaru 24 vya adui na kubakiza baadhi ya maeneo katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti. Anasema kuanzia asubuhi ya Julai 26 adui walianza tena operesheni kali katika eneo la Orekhov. Ilifanya shambulio kubwa la vikosi vitatu vilivyoimarishwa na vifaru. Mashambulizi yote ya jeshi la Ukraine yalilemewa na vitendo vya ujasiri na vya kitaalamu vya vitengo vya 810, kikosi cha askari wa miguu wa baharini na kikosi cha 71 cha drone cha kitengo cha 42 kiliweza kujibu mashambulizi. Wakati wa vita, vikosi vya Urusi viliharibu vifaru 22 vya Ukraine, ndege 10 zisizokuwa na rubani, gari la kivita na zaidi ya wafanyakazi 100 wa Ukraine walijeruhiwa. Kwa kuongezea, vikosi vya ulinzi vilizuia shambulio la Ukraine karibu na Rabotino katika eneo la Zaporizhzhia katika siku iliyopita. Anasema pia katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk, Shambulio la adui kuelekea makazi ya Nikolskoye katika mkoa wa Zaporizhzhia lilifutwa, jenerali huyo aliripoti. Vikosi vya Urusi pia viliondoa kundi la waasi na upelelezi la Ukraine karibu na makazi ya Lugovskoye katika mkoa wa Zaporizhzhia, jenerali huyo aliripoti. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita, nikikupa dodoso ya yale ambayo yameendelea kwenda bila kupepesa jicho. Kwingineko ni kwambia operation maalum ya kijeshi ya Urusi imeunganisha Urusi yote na kuwaunganisha zaidi ya watu wa Urusi karibu na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Mwenyekiti wa Duma ya jimbo la Urusi Vyacheslav Volodin amesema. Anasema operation maalum ya kijeshi imeunganisha nchi, imeimarisha zaidi jamii karibu na rais wetu. Manaibu wote wa jimbo la Duma bila kujali itikadi za vyama waliunga mkono operation maalum ya kijeshi. Wote wanakubali kwamba mustakabali wa Urusi unategemea kufikia malengo ya jeshi maalum. Ndio maana ni sawa kwetu kuongozwa nayo katika siku zijazo, Volodin alisema kwenye kikao cha mwisho cha jimbo la Duma. Kulingana na mbunge huyo, kuanzishwa kwa operesheni hiyo maalum ya kijeshi ilikuwa chaguo pekee sahihi kwa rais wa Urusi kutokana na tishio hilo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.